Kwa niaba yangu, familia, kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Kenya, viongozi wale ambao wasingeweza kufika hapa leo, tunaomba Mwenyezi Mungu aiweke roho ya dada yetu Jacky na mtoto wake mahali pema peponi. Familia wakiongozwa na mama Doris, Hilda na wengine wote, Mwenyezi Mungu awapatie nguvu kwa huu wakati mgumu ambao mnampatia. Mungu awalinde, awapatie nguvu tena, narejelea, kwa sababu kuachwa na mpendwa wenu si kitu rahisi vile watu wanafikiria. Tunajua nini mnapitia, tunajua vile roho zenu saa hizi ziko na uzito. Mungu awapatie wepesi, Mungu awe na nyinyi, Mungu awalinde, na sisi tunaendelea kuwaombea. Mimi si mgeni kwa hii familia. Hao watoto wa hii familia naweza sema nilikuwa nawalea kule Buruburu, Harambee Ward, kabla nikuwe mbunge wa Makadara. Jacky alinifanyia kazi, dada yake Hilda alinifanyia kazi. Nilikuwa na biashara ya hoteli pale Buruburu, nilikuwa na cyber cafe, nilikuwa na duka ya spare parts, saloon, kinyozi. Hapo ndio mahali nilianzia maisha yangu ya biashara. Na ule Hilda pale ndio alikuwa in charge ya hizo biashara zote. Jacky naye ndio alikuwa ananifanyia banking ya pesa za biashara na za matatu. Kwa hivyo hata mimi nimepoteza mpendo, na kwa sababu ya uaminifu kwa hii familia, vile wasichana wao wale walinifanyia kazi, hii familia imenisupport tukiwa kule Harambee Ward, walinisaidia na kuwa mbunge, pia nikampenia nikakuwa senator. Nilipokuwa governor, hata mimi nikarejesha mkono. Ule Doris mnamwona hapa anaongea ongea sana, mimi ndio nilimfanya akuwe mheshimiwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliponipatia nguvu na uwezo, mimi napenda kuempower wanawake sana, kuempower mama sana, lakini wale critics wangu walikuwa na siasa mingi hapa Salani. Unajua wamama ndio wale wametuzaa, kwa hivyo lazima tuwapie heshima kuu. Kando na Doris, wale waheshimiwa walikuwa Nairobi County, MCAs wale wako hapa, ule Nancy alikuwa hapa, huyo bado mimi ndio nilinominate. Ule mama ako pale, tunakosa mafirifiri, lakini anaitwa Jambi, bado mimi ndio nilinominate. Yule rafiki ya Doris pale anaitwa Nyambura, bado mimi ndio nilinominate. Huyu gavana na huyu gavana alichukua baada ya mimi, huyu mrembo hapa, bado mimi nilinominate. Kwanza nilimpatia kazi kama PS wa county, kama chief officer, baadaye nikamnominate kama deputy governor. Mulisikia alitokea upande yangu, tukakubali ni mipango ya Mwenyezi Mungu, nikatolewa, nikasema sawa, Mungu anajua kwa mbele anapanga nini. Dada yetu hapa anaitwa Shebesh, bado zote tulifanya kazi pamoja kama mandugu kule Nairobi. Na isitoshe, kuna wakati nilipoteza koli yangu pale Mujua, alikuwa dentist kule Washington DC. Unajua mimi niko na mama yangu alikuwa Mmeru, kwa hivyo iko ankoli yangu, ndugu ya mama yangu alikuwa anaitwa Morris Mazari, alikufa kule Washington DC, tukaleta kumzika pale Mujua. Na nakumbuka hiyo wakati Doris alikuwa mstari wa mbele, Mheshimiwa Karani, sijasahau Gavana Kananu, wote walitembea na mimi kwenda kupumzisha mjomba yangu pale Mujua. Kwa hivyo sisi ni marafiki ambao tunasimamiana kwa shida na kwa raha. Hapo nyuma tulipoteza baba ya Doris, lakini kwa sababu ya mambo mengi, makesi nilikuwa naye, sikuwa karibu, basi sikuweza kufika, lakini nilituma rambirambi zangu na pole zangu kwa familia. Lakini hii ya leo ni very painful. Mimi mwenyewe binafsi imeniuma kwa sababu marehemu nilimjua, Familia naijua imekuwa nzito sana, nikasema lazima tusimame na familia na lazima tukuje. Na mimi nilipopata hizi habari za kifo, nilihakikisha naenda kujua ni nini ilitokea. Na nilifika ndani ya nyumba, niliingia kila mahali, kwa sitting room, kwa bedroom, lakini wacha niwaambie, marehemu hakufa kifo ya kawaida. Na tunataka DCI, tayari tulishaenda huko tukapeana yale niliyashuhudia. Na unajua mambo kama haya tunaweka siasa kando. Kuna jirani pale nilimpata, akasema mtoto ambaye amelala hapa alimuita kwa dirisha, akamwambia, "Babu, nisaidie," akilia. Mtoto alikuwa analia sana, lakini zile vitu nimepata maongezi hapo, mimi sikuridhishwa, kwa sababu mtoto hawezi kukulia umsaidie, alafu uchukue gari upige start uende na ufunge gate. Iko kwa ile video. Poleni, poleni, mimi napenda kuongea ukweli. Nataka uchunguzi uanzie hapo. Mimi hupenda kuchukua evidence ya kila kitu, na ukienda kwa ile video ya siku ya kwanza nilichukua kwa simu, hiyo ndio mambo nilielezewa, sababu mimi si polisi, lakini nilihoji kila mtu yule alikuwa pale, ilikuwaje? Wakasema mlango ilikuwa ni ya grill, funguo ilikuwa ndani. Lakini kama wewe unasikia mtoto anakuita, unafunga gate, unachukua Mercedes Benz unapeleka kwa mwenyewe Karen. Tunataka uchunguzi uanzie hapo. Kuna numbers kadhaa, sitataja majina sasa. Sasa kuingia uchunguzi ya polisi, tutapeana DCI, na tunashukuru Mr. Mohamed Amin ameweka a very special team inaongozwa na kijana hapa nyumbani kwenu, sitaki kutaja jina. Na wacha mimi niwaambie, wale walifanya hii kitendo, hata wao chuma chao kiko motoni. Hatutapata usingizi kwa amani mpaka wakanyage kotini. Hiyo mimi nimewahakikishia, liwe liwalo, kushoto kulia, tutawashika. Tumeshika wengi, hata hao tutawashika. Kwa hivyo kitu nakwambia mama na familia, tutafanya justice kwa niaba ya hii familia. Ombi langu kwa familia, kwanza wacha niseme shetani ameshindwa, kwa sababu wewe kwa wapi? Wewe kuja, kuja, kuja. Kwa sababu nilipotoka kwa simu nilienda nyumbani Hazina, nikapata na Wayne. Wayne is a very strong boy. Wayne ni mtoto wa Jacky. Huyu mtoto ako anasoma boarding kule Machakos. Na namba one, ningependa kusema hivi, shetani ameshindwa kwa sababu huyu mtoto nitahakikisha amesoma mpaka amemaliza. Alafu ombi langu kwa familia, sababu Wayne amewachwa na mamake na the only sister, na anasoma boarding school. Oh, kuna mwingine akuje. Okay, akuje. The only sister. Okay, okay. Nilikuwa nakuja pia hapo, lakini ni sawa. Ningeongea pia kuhusu yule househelp wa Jacky ambaye ametuacha. Bado ningemwita. Lakini ni sawa. Thank you, man. Thank you very much, Mheshimiwa Shebesh. So, nilikuwa niko hapa kwa Wayne. Ombi langu kwa familia, huyu mtoto anapita wakati mgumu sana. Na mimi ningeomba kwanza atolewe boarding school, aje karibu na familia, asome kwa day school. Hiyo kazi ya kumtafutia day school mimi nitaifanya. Hiyo ndio ombi langu kwa familia. Huyu pia mtoto wa househelp Kinya, pia tunasema shetani atashindwa katika jina la nani? Kwa sababu hata huyu mtoto atasoma. Shetani alikuwa hataki hao watoto maisha yao yaendelee, lakini watasoma wote. Na mimi sipeani ahadi ya uongo kwa siasa. Nikisema kitu nafanya, nafanya. Asanteni sana. Ndivyo mkae chini.
Kwa hivyo familia nawapatia support 100%. We have a working government in Kenya. Hawa wakora wote watashikwa. Niko na mengi ya kuongea, lakini kwa sababu ya heshima ya Jacky ambaye amelala hapa chini na kwa heshima ya kanisa, sababu lazima tupumzishe marehemu kabla jua kushuka. Mniruhusu nikomee hapo. Kama kuna mengine tutaongea nyumbani na mama na relatives wengine. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki nyote.
Thank you so much, Governor Mike Mbuvi Sonko. For the essence of time, kindly, ningependa tu kupatia Mheshimiwa Mpuri Aburi wa Tigania East just 1 minute to say something. Thereafter, we have the Deputy Governor for Meru to come and say something. And before Mpuri Aburi says something, ningependa kusema hivi: kaende kaende, kabati kabati, mama, tunakuomba tukiwa kwa shida kama hizi, kuja uungane na sisi. We love you.
You told me, "Mama, I need a hug." Little did I know it will be our last. Rest easy, my darling, and know that Nene is with people with love him to take care of me. Less painful and heartbreaking to write, rest in peace, Jacky.
Giggles, playful spirit, and endless curiosity. You were the sister I never had. Your laughter was like music to our ears, echoing in our memories and bringing joy to even the dullest of days. Tami, you're a true definition of a strong girl. I can imagine the courage it took to cling to a window and cry for help, which was not forthcoming, in order to save your mom and Nana. We will miss you, Tamyra. Jacky.
And you are able to work with this family. I want to say a very big thank you to our leaders on this land, His Excellency, the former governor. The stories from the family about you was good. Thank you for rising up and standing with this family. I want
Picha ndo inaanza.
Sheria. Tafadhali tuko na very few minutes. Tutulie kabisa, tutulie kabisa. Mama ako wapi? In arms of God.